Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Anoo diyaara af Soomaali inaan ku hadlo, maxaa lagu yidhi wadaado af Swahili ku hadal. Intaasna ma jeclisaan, intaasaan jeclay inaan ogaataan in af Soomaali hadda garanayo, alxamdulilah. Haba ahaatee af Swahili waan ku hadli doonaa, meelna af Soomaali u baahan inaan wax yar ku taabsiiyo waa diyaar insha Allah. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetukusanya katika sehemu hii ya khairi, tukapata kukusanyika kwa lengo la kukumbushana mawili matatu kuhusiana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na maudhui ya leo ambayo itakayogusia ni thamaratul istiqama, matunda ya istiqama. Istiqama ni nini? Istiqama ni mtu kudumu katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Istiqama ni mtu kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Istiqama ni mtu anapoteleza anamrudia Mwenyezi Mungu kwa haraka. Sasa mmoja wetu anapokuwa na mujahadat nafs, anapokuwa mwenye kufanya bidii na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha na kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza, kuna matunda, kuna zawadi Allah anampatia. Na zawadi hii, kuna zawadi ya duniani na kuna zawadi ya akhira. Yale ambayo tutakayogusia ni yote mbili, zawadi ya duniani na zawadi ya akhira. Lakini a'dham thamarat al-istiqama, matunda kubwa ya istiqama ni pindi unapokutana na malakal maut. Mimi na wewe tunapokuwa katika hali ya istiqama, katika yale ambayo nimewaandalia sijaona natija nzuri au matunda nzuri kuliko wewe unapokutana na malakal maut. Mimi na wewe hamu yangu tuingie janna, na Mwenyezi Mungu atujalie tuingie janna biidhnillah. Ikiwa hali ni hiyo, je, wewe ukiwa katika istiqama na saa zingine nafsi yako inakuamrisha mabaya, ukakataa kusikiza nafsi yako. Saa zingine sheitani anakushawishi na mambo maovu, lakini unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Saa zingine marafiki na mazingara, unaona wenzako wanafanya maovu, unaona wasichana wako katika TikTok wanavua hijabu, wavulana wanaenda kutongoza wasichana, nafsi inataka na wenzako wanafanya, lakini wasema la, hii si njia ya istiqama. Ukakuwa katika hii hali, akaja malakal maut katika hii hali, je, hali yako huwa namna gani? Hii ndo faida kubwa ya istiqama, kando na mengine ambayo nitakayotajia. Faida hii Mwenyezi Mungu mwenyewe anatueleza katika Qur'an, pindi mtu mmoja wetu anapokuwa katika hali ya sakaratil maut, anapokuwa katika hali ya uzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ya kwamba mmoja wetu wakati wake ikifika haongezewi saa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wakati wangu ikifika na wakati wako ikifika, hauongezewi even one second, haupunguziwi even one second. Malakal maut haji before time na anakuja, wala haji after time, anakuja exact time ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia aje. Anapokuja malakal maut haji peke yake, anakuja na malaika. Na kabla malaika hawajakuja, Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Kuna pazia ambaye inatuziba, hatuwezi kuona mambo ya akhira, hatuwezi kuona malaika. Katika makao kama hii malaika wa Mwenyezi Mungu wako, lakini mimi na wewe hatuwezi kuwaona. Lakini mtu akiwa katika sakaratul maut, kuna pazia dahba ameshajira, inatolewa hiyo pazia. Ikitolewa hiyo pazia, unaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona. Na unapoanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuona, waanza kuona nini? Unaona malaika wanashuka, kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib. Wanashuka malaika na wewe unaona watu ambao hujawahi kuona, unaona viumbe khalq au unaona makhluq ambayo hujawahi kuona. Sasa unakuwa ni mwenye kuogopa, hawa ni kina nani? Kisha wale malaika alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi al-Bara ibn Azib, wanakuja upande wa madda al-basar, mahali ambapo macho yako mwisho inafika, unaona wanashuka malaika.
Mmoja, wa pili, wa tatu, kabla malakal maut hawajakuja. Kisha wale malaika wanaanza kukupatia habari nzuri kama ulikuwa ni mtu wa istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika sura Fussilat, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Malaika hawa katika hali ya sakarati al-maut wanaposhuka mmoja, wa pili, wa tatu, kila malaika akishuka wanashuka kundi baada mwingine, kabla malakal maut hajakuja, kabla malakal maut hajaanza kutoa roho yako, malaika wanashuka na good news, wanashuka na bishara, wanashuka na habari njema. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukiona hao malaika uso wao una nuru na una mwangaza na wanakuja na sura ya furaha. Kisha Allah anatueleza hao malaika wanakuja kutuambia nini. Wewe ambao umekuwa katika istiqama, wewe ambaye ulikuwa unapigana na nafsi yako, wewe ambaye nafsi yako inakuambia fanya kitu ambaye Mwenyezi Mungu hapendi, wasema la, mimi sisikizi nafsi yangu. Wewe ambaye shetani anakushawishi unasema la, simsikizi shetani. Wewe ambao marafiki na mazingara wanakushawishi kufanya maovu, lakini wasema la, mimi nitabakia katika istiqama. Wewe ambao unapoteleza, unapokuwa katika njia ya istiqama, ukateleza, ukamkosea Mwenyezi Mungu, haraka ukamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwomba msamaha, ukasema rabbi ighfirli, wewe ulikuwa katika istiqama. Malaika hawa wanashuka na message kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa hapa duniani. Wanasemaje? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Message ya kwanza wanashuka wanakwambia alla takhafu, usiwe na hofu, usiwe na hofu, Allah hakuingizi motoni. Allahu akbar. Anafurahi yule mja, haingizwi ndani ya adhabu, hapati mateso. Na hii ndo zawadi kubwa ya istiqama unayopata, ni pindi unapokuwa katikati ya dunia na akhera. Mguu mmoja iko duniani, mguu mmoja uko akhera. Unatoka duniani unaenda akhera. Duniani wajua ulikuwa ukiishi vipi, lakini una wasiwasi huku akhera nitakuwa katika hali gani? Katika hali kama hiyo waambiwa la takhaf, Mwenyezi Mungu hakuingizi motoni. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Katika hali kama hiyo, wewe umeambiwa kwamba huingizwi motoni, na unaona watoto wako, unaona familia yako, unamwona mke wako analia, unamwona mtoto wako, unamwona mume wako analia, kila mmoja ana huzuni kwamba unaacha. Kisha Mwenyezi Mungu, malaika wanashuka na message ya pili, alla takhafu. Kisha ya pili inakuwaje? Wala tahzanu, usiwe na huzuni. Ni nini maana usiwe na huzuni? Ulama miongoni mwao wamefasiri ya kwamba ikiwa una wasiwasi juu ya watoto wako, usiwe na huzuni, Allah atawaangalia. Wakana abuhuma saliha. Na zawadi kubwa waweza kumfanyia mtoto wako ni wewe kuwa rajulun salih, ni wewe kuwa mar'atun saliha. Hii ndo a'dham thamara waweza kuachia watoto wako. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiwa katika hali ya utu uzima, akiwa amezeeka, anainuka tahajjud, alihali anakuwa ni mwenye kuswali. Mtoto wake anamuona, anamwambia, baba, kwa nini unajitesa na wewe ni mtu mzima na waswali tahajjud na ulikuwa pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa nini unajitesa namna hii? Jawabu ya Ibn Mas'ud ilikuwa nini? Asema, min ajlika ya waladi, min ajlika, mimi nainuka kwa ajili yako, laalla Mwenyezi Mungu mimi nikiwa mtu mwema anihurumie, ajalie dhuria yangu akuwe dhuria saliha. Malaika wanakuja wanamwambia, la tahzanu, usiwe na hofu, Allah amejalia kwamba atawaangalia watoto wako. Hebu angalia ahibati fillah, leo ukiwa katika hali nzito, akaja mkubwa fulani, na Mwenyezi Mungu ndo mkubwa, lakini akaja ni mtu mwenye mali au mwenye cheo, akakwambia ilmaha dhana masulka ina hanti histo, na pia ni mkarimu, na yeye ni mtu mkarimu. Wewe utakuwa na Sakina, sio? Utakuwa na tumanina. Fakaifa malikul mulk, anakuambia la tahzan, usiwe na hofu, usiwe na huzuni. Fakaifa alghani, ambaye ni mkwasi aliyekuwa mtajiri Allah. Fakaifa alkarim, Mwenyezi Mungu ambaye ukifanya ya Rab mkono wako ukinyanyua, Mwenyezi Mungu anaona haya, hiyo mkono ishuke kama hajakupa kitu. Yeye ndo anatuma message kwa malaika wake au kuambie ya kwamba mimi ndo nitaangalia watoto wako. Allahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala. Je, Allah hatutoshelezi? Ilahi nuguma filna mia unugu filayin. Alaysa Allahu bikafin abda? La tahzanu. Katika hali kama hiyo wanashuka malaika wanamwambia wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, tukubashiria kwamba janna ulioahidiwa Mwenyezi Mungu atakupa. Na mtu yuko katika duniani anapata bishara kama hiyo. Maashara almuslimin, janna ambayo unaambiwa man qama ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, man sama ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, man salla albardain dakhala aljanna. Swala unaswali umeahidiwa utapata janna, swala yako janna Allah anakupa, saum Allah anakupa, haj Allah anakupa. Haya yote ile ambayo Allah amekuahidia. Ulikuwa na mtihani ukakuwa na subra, ulipata balaa katika mwili wako ukawa mgonjwa, ukapata balaa katika riziki yako ukawa mgonjwa, ukapungukiwa na mali, ukapata mitihani katika afya yako na mwili wako na watoto wako na mke wako, ukawa na subra. Yote ulistahimilia kwa sababu unatarajia janna. Mwenyezi Mungu anatuma malaika wakuambia kwamba wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, tunawabashiria janna ambayo tulioahidi. Maashara almuslimin, hii ndo zawadi kubwa ya istiqama. Bila mimi kuzungumzia nyingine, wallahi hii peke yake yatosha, ya kwamba unapokutana na malakal maut, malaika wanakuja kabla malakal maut kuja kuchukua roho yako. They come before malakal maut to give you this good news. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala sote tuliokuwa hapa, Allah tujalie. Allahumma ja'alna minhum ya Rab, Allahumma ja'alna minhum ya Rab, Allahumma ja'alna minhum ya Rab. Hii ni moja katika zawadi ya thamarat al-istiqama. Katika zawadi ya istiqama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwamba unapokuwa na istiqama, rafiki yako wa karibu ni Allah na malaika wake. Unapokuwa katika hali ya istiqama, your biggest supporters ni Allah na his angels, they're always with you. Kwa ushahidi wa hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kisha aya inafuatiliza inasema, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Malaika wanakuwa ni marafiki wako, malaika wanakuwa ndo wenye kukutetea, malaika Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ni supporters wako, na Allah anakuwa ni supporter wako jalla jalaluhu. Maashara almuslimin, kando na hiyo zawadi, pia unasamehewa madhambi zako unapokuwa na istiqama. Hii aya tuliyotaja, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Thamara ya tatu katika hii msururu wa aya ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwamba unasamehewa madhambi zako. Qala al-Imam Ibn Kathir, nuzulan min ghafurir rahim ay lidhunubikum rahimun bikum, ay min ghafuri lidhunubikum rahimun bikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia kwamba unasamehewa madhambi zako. Maashara almuslimin, katika hizi aya katika sura Fussilat kuna mambo mingi tuweza kupata katika mambo ya istiqama, lakini zawadi tatu kubwa ni kwamba malaika wanashuka na habari nzuri. Zawadi nyingine ambayo ni nzuri, Mwenyezi Mungu anakupa ni kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni marafiki zako, wanakuwa pamoja na wewe fi dunya wa fil akhirah, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Na zawadi ya tatu, nuzulan min ghafurir rahim, ay ghafurun bikum na rahimun bikum, ay ghafurun lidhunubikum. Mwenyezi Mungu anawasamehea madhambi zenu ukiwa na istiqama. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata rahma yake. Kando na hayo, tuje duniani. Hiyo ilikuwa katika hali ya sakarat al-maut. Tukirudi duniani, ukiwa na istiqama, kuna khairi gani wapata? Katika natija ya istiqama, mtu kudumu katika qala Allah na qala Rasul, mtu kudumu katika fi'lu al-ma'mur wa tarki al-mahdhur, mtu kudumu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda na anaepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu anakataza, mtu anayefuata amri ya Allah na mtume wake, na mtu anaepukana na makatazo ya Allah na mtume wake, faida kubwa anayopata ni nini? Mwenyezi Mungu humfungulia riziki hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, wa allaw istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Mwenyezi Mungu asema lau hawa watu wangekuwa na istiqama, tungewaletea khairi na maji na khairi kubwa ambayo wangepata hapa duniani. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amebainisha kwamba sababu ya sisi kubarikiwa na kupata khairi ni sisi kudumu katika istiqama na kuwa na takwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Mwenyezi Mungu asema lau hawa watu wangekuwa na takwa, wangekuwa na istiqama, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hawa watu wangefuata yale ambayo mimi nataka na wangeachana na yale ambayo mimi nawakataza, basi Allah anasema ningewaletea baraka kutoka mbingu na kutoka ardhi. Maashara almuslimin, katika zawadi kubwa ya istiqama ni mtu kuwa na utulivu pia, atumanina wasakina. Katika sababu ya mtu kupata utulivu, watu wengi wanalalamika, wanasema stress, buka igufuran. Ukitaka wewe kupata tumanina na sakina, basi ujue ya kwamba hakuna njia nyingine kama istiqama. Ukihisi ya kwamba moyo wako, akili yako uko stressed, wataka kutulia, je, utaenda kufanya nini? Utaenda kuangalia internet, uangalie Netflix? When you're stressed, utaenda kufanya nini? Utaenda kula miraa na uvute bangi? Hiyo inaongeza stress zaidi. Lakini tumanina na sakina hupatikana katika istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. La khawfun alayhim fi dunya wala hum yahzanun fi dunya. Itakuja hiyo huzn tabii, lakini maa dhalika Mwenyezi Mungu ataleta sakina na tumanina. Maashara almuslimin, istiqama ni sababu alfalah fi dunya wa fi alakhirah. Istiqama ni sababu ya mimi kufaulu duniani na ni sababu ya mimi na wewe kufaulu kesho akhirah. Na ikiwa hutakuwa na istiqama, basi utakuwa ni mwenye kukosa kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Kumalizia, kwa sababu nimeambiwa na 11:45 nimalize. Katika mambo muhimu ambayo tutakana tujue kuhusiana na istiqama, ukiwa na istiqama haimaanishi ya kwamba hautafanya madhambi. Ukiwa na istiqama haimaanishi ya kwamba hautakosea. Ukiwa na istiqama haimaanishi ya kwamba hautakuwa ni mwenye kuteleza. Hadha mafhum khati. Ukiwa na istiqama lazima utakosea kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad, hamumsalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi ni mabakhila, bakhil miatin habib kukusalia. Allahumma salli sallim, Allahumma salli sallim, Allahumma salli sallim. Kwa sababu gani? Mimi na wewe kufanikiwa hapa duniani lazima tuwe na istiqama. Haimaanishi ukiwa na istiqama hautakosea. Lazima nitakosea, lazima utakosea.
Kwa ushahidi wa hadithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ukiwa na istiqama haimaanishi hautateleza. Tabia ya mwanadamu, kawaida ya mwanadamu inu khalad kadawai, lazima akosee. Si maneno yangu, ni maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atamkosea mtu, atamkosea Mwenyezi Mungu, atamkosea mwanadamu mwenzake. Hadha shay tabii. Lakini hali iko wapi? Wa khairul khata'ina wa khairul khata'ina tawwabun. Sasa ukiwa na istiqama lazima umrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na istiqama lazima utakosea, lakini haraka mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nataka kuuliza swali. Alistiqama hii ambayo mtu anasema mimi kuanzia leo nitafata yale ambayo Allah anataka na mtume wake, na nitaachana na yale ambayo Allah hataki na mtume wake amenikataza. Hii istiqama ambayo pia ndo takwa na kudumu katika hii njia, na nikiteleza nitamrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Three things: wuxuu Ilaahay faray waan samayni, wuxuu ii diidana waan ka fogaani. Waddadana istiqaamada, okay, ahsan. Waddadana istiqaamada waan ku daa'imi doonaa. Arrin saddexaadna, haddee gaf iga dhacdo Ilaahay baan u laaban doonaa. Saddexdan shay baan laga rabnaa. Yaa diyaar u ah saddexdan? Hal istaago qofka diyaar u ah. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Fariiste, jazaak Allah khair. Ani darsigay uu dhammaaday. Tafadal. Maasha.